Si kwamba haya maneno tunayoenda kuyangalia hatuyafahamu, tunayafahamu, lakini tunakumbushana kwa ajili ya kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila siku ukitaka zao lako au mazao yako yapendeze, mazao yako yawe vizuri, ni lazima uyamwagilie, ni lazima utafute mbolea, ni lazima uyapalilie, at least uone angalau mazao yako yanapendeza. Ndio hivyo hivyo hata neno la Mungu, hata mioyo yetu pia, tukijisahau na tusipoweka bidii kujitahidi, tunaweza tukaona kwamba hatukui, hatuongezeki, tunazidi kudumaa. Na sio shauku ya Mungu kutuona kwamba tunadumaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi leo namshukuru Mungu kwa kunipa somo ambalo tutaenda kuliangalia. Lina kichwa kinasema mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wana maombi? Sasa kwa bahati nzuri au bahati mbaya, tunapozungumzia neno maombi, wengi wanajifikiria ni kufunga, ni kuwa na mfungo. Lakini maombi ni kitu chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Uhitaji wako ni maombi yako. Ndio maana kipengele cha kwanza au tunasema kipengele A, tutajifunza tu vipengele viwili. Natamani tusiwe na mambo mengi, lakini kile ambacho tutakachojifunza tuweze kukielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Usije baadaye ukasema mhubiri wa leo hakuwa amevaa nani tai. Basi kipengele A tutaangalia tafsiri au maana ya maombi. Tafsiri au maana ya maombi. Tumesema kichwa cha somo kinasema mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Sasa ili kukielewa vizuri iko kichwa cha somo, tutaangalia maana ya maombi. Kwa tafsiri nyepesi tunasema maombi ni maneno maalum ya unyenyekevu. Twende pamoja. Maombi ni maneno maalum ya unyenyekevu yaliyobeba uhitaji kutoka kwa mhitaji na kwenda kwa mtoa majibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja niende polepole. Maombi ni maneno maalum ya unyenyekevu yaliyobeba uhitaji kutoka kwa mhitaji na kwenda kwa mtoa majibu. Tunasema maombi ni maneno maalum ya unyenyekevu yaliyobeba uhitaji kutoka kwa mhitaji na kwenda kwa mtoa majibu. Tunajua kwamba tunaweza tukawa na tafsiri nyingi, lakini katika tafsiri ni lazima ibebe maana halisi ya kitu unachokizungumzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua sasa hivi mambo ya mitandaoni yako mengi, mambo ya dictionary, Ziko za aina nyingi, kwa hiyo kwa kadri ambavyo utakavyoelewa. Lakini leo natamani tubebe tu kitu kimoja ambayo ni tafsiri hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi yakikosa maneno maalum ya unyenyekevu, hayo sio maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna amri na maombi. Sasa maombi ni lazima yawe ni maneno maalum au maandishi maalum ambayo ni ya unyenyekevu, yaliyobeba uhitaji kutoka kwa muhitaji na kwenda kwa mtoa majibu. Nikiwa form 4 tulijifunza mada moja inaitwa uandishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi walijifunza hiyo mada? Uandishi. Ndani ya uandishi kuna kitu kinaitwa barua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa pale mwishoni mwishoni, wakati ndio mnamaliza maliza, at least walimu wawanoe ili baada ya kumaliza muweze kuandika barua na kwenda kuapply kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Zile barua tulizokuwa tunapewa tunaandika, ni lazima kulikuwa na malengo maalum. Ndio maana barua unaweza ukakuta ilikuwa na maksi iliyobeba maksi 10, lakini kuna wengine wanapewa 1, kuna wengine wanapewa 2, kuna wengine wanapewa nusu, kuna wengine wanapewa 5, na wale kabisa madhubuti wale jitahidi kuandika angalau ndio kidogo wanaokoa, wanapata 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanakwambia kwa sababu gani? Ukiandika vibaya watasema huyu sio msomi huyu. Japokuwa utaambatanisha na nyaraka zako zote na CV zako zote, lakini ni lazima kwanza pale kwenye yale maandishi waseme hakika huyu jamaa, nikiona tu hata kabla ya kusoma najua huyu jamaa tayari zimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi ni maneno maalum. Hata wewe sasa hivi unaweza ukawa na uhitaji, lakini ni namna gani ya kuweza kuiwasilisha mahali husika. Sijui kama tunaelewana. Tutasoma maandiko, usijali. Ni mahali gani au namna gani ya kuweza kuziwasilisha. Hata ukipewa jukumu la kwenda kusema, ni lazima uzingatie maneno ambayo ya kwenda kuongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili unajua hapa nikitoka hapa, huyu bosi wangu huyu atanifikiria au hatanifikiria. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kipengele B ndipo sasa inabeba somo letu, mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Na tutaangalia mambo tu makubwa mawili. Mambo yanayozuia majibu ya maombi yako. Kunaweza kukawa na mambo mengi sana, lakini mimi nimeandaa mambo mangapi? Mawili tu. Tukitoka hapa tuwe na jambo la kuweza kuwafundisha na wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba kuna vitu ambavyo kuwa na maombi, kuwa na uhitaji ni kitu kingine, na kujibiwa uhitaji ulionao ni kitu kingine. Sijui kama tunaelewana. Kuna watu hapa wana maombi mengi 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 sana, wana mahitaji mengi sana, lakini leo tuna mwezi wa ngapi? Leo wa 9. Ukiwaambia naomba uniambie asilimia ya majibu uliotoka nayo Januari mpaka leo, pengine wengine hata 10%, wengine hata 80%.
Wengine hata 50% hawajafika, lakini wanaishi, wanadumu, wanaendelea mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sio kwamba kuishi, kula, kulala, kuamka ndio mafanikio. Hiyo ni upande mwingine, lakini kuprove ni jambo lingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila siku ni lazima upige hatua kutoka eneo fulani na kwenda eneo lingine. Hapo ndo unasema kwa kweli, kwa maono ambayo nilikuwa nayo Januari, niliyoingia nayo Januari, mpaka sasa namshukuru Mungu kwa hatua 1, 2, 3, walau basi ifike hatua 50 ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukiwa tunalala, tunapata chakula, tunakula, tunaridhika, hatushtuki, hapo bado kuna tatizo. Sema tatizo. Sawa. Sasa mimi jambo la kwanza andika kutafsiri utendaji wa Mungu kwa mipaka ya akili yako. Ni mambo gani yanayozuia majibu ya maombi yako? Jambo la kwanza ni kutafsiri utendaji wa Mungu kwa mipaka ya akili yako. Kutafsiri utendaji wa Mungu kwa mipaka ya akili yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni dhahiri kwamba Mungu wakati anatuumba, naomba muwe attention kidogo. Mungu wakati, andikeni, mkimaliza mnainua macho tunaendelea. Mungu wakati anatuumba alitupa mipaka. Alitupa mipaka. Ndio maana hata Adamu na Hawa Mungu anawaambia miti yote ya bustanini mwaweza kula, lakini mti huu msile, maana siku mtakayokula mtakufa nini? Hakika. Ni kwa sababu gani? Ile ni mipaka. Mahali ambapo huwezi kuvuka, huo ni mpaka. Na sasa hivi watu wamejiwekea mipaka sehemu mbalimbali kwa kuzingatia nini? Chanzo cha Mungu. Ndio maana Tanzania hii tuko huru, tuna amani, tunaishi, tunapendana, lakini katiba inatufunga, inatuzuia baadhi ya vitu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Utasikia mtu ana haki ya kuishi, ukiua tu ni kosa. Umesikia? Mtu ana haki ya kupata, mtoto ana haki ya kupata elimu, asipopata tu unashtakiwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia kwa namna moja ama nyingine ni nature kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa mipaka. Sawa? Tufungue nani? Ayubu, tuanze na Ayubu kwanza. Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14. Twende kidogo kwa haraka ili tupitie mifano miwili mitatu ambayo itakayotusaidia. Inasema kwa kuwa siku zake, Ayubu 14 mstari wa 5. Inasema kwa kuwa siku zake zimeamliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona sehemu yoyote ambayo huwezi kuvuka, ujue hapo kuna mpaka hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka sio dhambi. Mpaka sio dhambi. Lakini kama ukiutumia vibaya ndio dhambi. Utanielewa. Utanielewa. Sasa ndio maana hata uhuru wetu, Mungu alipotuumba alitupa uhuru, tukafurahi, tukaruka kwamba yote amekwisha Kalvari. Lakini kuna baadhi ya vitu, kuna mambo mengine Mungu alitupa mipaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana Unaambiwa ukidharau wazazi ni dhambi, ni mpaka huu. Usizanie mpaka ni lazima upige fensi ndefu. Ni kitu kinachokulimiti. Yaani kitu chochote unachokiona katika akili yako, hiki kitu nikikifanya sicho, ujue kimekulimiti, huo ni mpaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukivuka hapo, hakika unaenda kupata yatakayokupata. Sasa mimi hapa kwa kutokana na kipengele changu nitaenda kuelezea mipaka ya akili. Mipaka ya nini? Ya akili. Kwamba Mungu alipotuumba kuna level fulani ya ufahamu aliipa mipaka. Na mwanadamu asiyekuwa na mipaka ya akili, huyo sio mwanadamu. Anayejua yote ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukiangalia sample ya mfano tu hapa kanisani, kwa wanaokumbuka wakati baba askofu anaumwa kabisa, yani ameshikika kuhusiana na zile pingili za mgongo, madaktari bingwa walimzunguka, sijui kama tunaelewana. Wakasema huyu mzee, mambo haya mawili mwenayo tayari kwa uzoefu tulionao, lakini pia kwa masomo tuliosoma. Si tunaamini kwamba madaktari ndio wamesoma sana, madaktari wamesoma. Sasa akasema huyu mzee mnaweza mkampoteza kwa hii hali, kwa sababu tukiangalia ugonjwa anaoumwa, na wengi wanaoumwa magonjwa kama haya waga hawaponi, na kama kuna neema ya Mungu bado ipo, akija kupona ataparalyze upande mmoja. Upande mmoja, kama kusikia atakuwa sikii tena, kama kuona atakuwa haoni tena, kama kuongea mdomo utakuwa upande, si mnajua upande mmoja ukiifeli. Akasema mwenao tayari. Sasa ukija kuangalia kwa namna ya ufahamu wa mwanadamu, huo tayari ni mpaka, kwamba wamezingatia elimu walionayo na ujuzi walionayo, wakasema hapa hakiwezekani kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nasema Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Nasema Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Nasema tena Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema katika Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yale mambo makubwa ni yapi na magumu ni yapi? Ni yale ambayo yamezidi mipaka ya akili ya mwanadamu. Ndio maana ukileta kutafsiri matendo ya Mungu kwa mipaka ya akili yako utafanya kosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hii mbingu yote ukija kuangalia tu kwa matendo makubwa ya Mungu, kuna nguzo ambayo imeshikilia mbingu. Lakini hapa duniani kuna mtu aliyojenga gorofa bila nguzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo uamini kwamba mwanadamu bado ni mfano. Kwa hiyo tunaposimama kwa habari ya kumwomba Mungu, tusimtengenezee Mungu mipaka katika ufahamu wetu. Kwa hiyo tunaweza tukajiona kwamba ni jambo dogo sana, ni jambo dogo sana, lakini lisitupe majibu tunayoyataka. Bwana Yesu atusaidie sana. Au tunaweza tukayapata majibu lakini yasiyo ni asilimia ile ambayo tulikuwa tunastahili kuweza kuyapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaangalia mfano miwili. Mmoja nifungulie wa Korinto, no, Wafalme wa Pili sura ya kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Tuangalie wote. Inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tutakaapo mbele yako ni padogo kwetu. Hilo ni hitaji, kamata. Tuendelee. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mmoja wao basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 5 huo. Kumbuka hawa watu walikuwa na hitaji lao kubwa. Nilisema maombi, hitaji ni kitu chochote. Hitaji lao kubwa ilikuwa ni kupata mahali pa kufanyeje? Pa kukaa, tena mahali pa kutosha mno. Mahali pa kutosha mno. Walipomshirikisha mtumishi wa Mungu akasema, hiyo nendeni mkakate ili mjitengenezee nafasi ambayo itakayotosha. Sijui kama tunaelewana. Lakini akasema nendeni. Baadaye mimi nasema hawa watu sijui walikuwa na roho ya Mungu au walikuwa na machale. Akasema hapana. Wakasema nini? Hapana. Naomba na wewe twende wote. Si ndivyo? Tuongozane wote. Wakati wamefika sasa eneo la tukio, wako wanachapa kazi pale. Miongoni mwa wale watu waliokuwa wanakata miti, mmoja chuma cha shoka. Shoka si tunalielewa? Au wengi sana hamjatokea huku Bagamoyo Bagamoyo. Chuma cha shoka kikaanguka majini. Kwa tafsiri ya karibu sana, wale waliosomea physics na wasiosomea physics, mlishawahi kuona chuma kikianguka majini, si ndivyo? Kinaweza kikainuka tena? Hapana. Sasa kwa akili, kwa tafiti, kwa level ya ufahamu, alipokuwa akifikiria tu kwamba hiki chuma na kazi ambayo nimeianza bado kazi ndio kwanza mwanzo, na chuma nilichokuwa nakitegemea, shoka nililokuwa nalitegemea ndio limeanguka tena. Kwa level ya akili yake ikafika nini? Mwisho. Akasema hapa jambo la msingi ni kufanyeje? Ni kuanzisha kilio. Yaani ukishaona jamaa ameshashikika ni machozi tu hapo, kwa sababu hana tena la kufanya. Sasa ndo kama pale ambapo wewe na mimi tunapopitia jambo, sometimes tunakosa la kufanya, tunasema Mungu tusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado tunasahau kwamba Mungu, sifa ya Mungu, ufahamu wa Mungu uko hivi: pale mwanadamu anapoishia siku zote, pale mwanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia naendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Aya, tuendelee mstari wa 6. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Unaona sasa hapo physics inaanza kutembea hapo. Mungu anaanza kuonyesha kwamba mimi sitegemei physics za duniani, nina physics yangu kichwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kile kilichoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu kinawezekana. Ndio maana nasema mpango wa Mungu siku zote ni lazima utimie. Mtumishi wa Mungu akamuuliza huyu jamaa, akamuona mpaka Biblia inasema jamaa alikuwa analia, ujue alikuwa analia kweli kweli yani. Na ili swala la kupata mahali pa kuishi ilikuwa ni swala ambalo liliwatesa inavyoonekana.
Ndio maana akapata uchungu na uzito wa kuweza kulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwambia kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali hapa, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, sasa hivi kuna uhusiano kati ya mti na chuma, yaani kijiti na chuma, kwamba acha hiki kijiti kifanyike sumaku nivute kipande. Hii si teknolojia nyingine hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni teknolojia nyingine. Sasa unapomwekea Mungu mipaka kwamba Mungu nimefikia hapa, au kuna mwingine anamuomba Mungu, anaomba Mungu anasema hiyo hapana, hapo hapana. Uwe na uhakika kwamba majibu yako yatachelewa tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 7 inasema, akasema kiokote basi, akanyosha mkono akakiokota. Huu ni muujiza wa kipekee. Mungu anatamani kukuonyesha kwamba usiweke mipaka wakati wa kumwomba yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Hitaji la aina yoyote, hitaji la aina yoyote. Mtu anahitaji nyumba, akiangalia huku madeni ndo yamemkalia kweli kweli. Akiangalia huku yani kodi ndo usiseme, yani anafanya kumtoroka mwenye nyumba. Akiangalia huku watu wanamzomea, akiangalia huku kazi zenyewe ndo hivyo shida. Kwa mwezi, kwa siku hata kupata hiyo shilingi 10,000 ni Mungu nisaidie. Akisema agawanye na familia kwamba familia itabakije ni shida. Hapa anasema hapa ndo nimepatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi niseme unapoingia mbele za Mungu kumuomba kwa namna yoyote, usitengeneze mipaka ya akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtazame Yehova aliyo mbele yako. Amen. Mfano wa pili, tuangalie hiyo hiyo Wafalme wa pili sura ya 6 na mstari wa 24 hadi 33. Wafalme wa pili 24. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadad mfalme wa Sham akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausulu Samaria. Tuendelee. Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 vya fedha, 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, tulia kwanza. Kuna mtu ambaye alishawahi kuumwa njaa. Yaani njaa, mtu wangapi wanaijua njaa? Hapa tanyosha wote. Lakini mimi niseme wewe bado hujajua njaa. Mimi nikiwaga na njaa nakuwaga na hasira. Yaani unakuta nikifika nyumbani na hivi niko peke yangu na mama tu. Sasa sometimes mama hayupo, alafu ukifika nyumbani njaa inakuvuruga. Sasa pale kitu kinachofanyika pale, ukitazama huku ni jiko, ukitazama huku hata ugali wenyewe hamna. Pale njaa inauma. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakunywa maji lakini bado maji yana nafasi yake, chakula kina nafasi yake. Kwa hiyo kinachoamka pale ni hasira. Yaani pale mtu asikwambie chochote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo mimi ambayo ninayozungumzia ya kuleta hasira, hiyo sio njaa. Yaani hiyo ni kama kichekesho. Biblia ikisema njaa, ujue ni njaa kweli kweli. Kulikuwa na kipindi ambacho watu walitamani vichwa vya punda.
Utasema huo ni mnofu huo. Lakini kuna kipindi ambacho kilifika watu wakawa wanatamani mavi ya nini? Sasa usiniulize alitoka wapi. Lakini kwa kipindi hicho mavi ya njiwa yalikuwa ni keki. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ilikuwa ni ugali mzuri sana. Ugali gani ambao unaupenda wewe? Ni dona, sembe, muhogo, nini? Sasa kila nafsi moja moja inayopenda ugali kwa namna yake, ndio utoe ugali weka mavi ya njiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hayo mavi ya njiwa mtu akila tena anayaombea. Mungu bariki, takasa, ponya, ili ninapokula afya yangu iimarike. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujue hiyo ni njaa ya kiwango cha juu. Yaani leo hii ukiwa na njaa utaishia kuwa na hasira, lakini hautatamani kukupata mavi hata ya kuku. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hao majamaa level ambao walikuwa nayo ni mavi ya nini? Haya, tuendelee sasa. Tena mavi yenyewe ya njiwa sio walikuwa napewa bure, walikuwa wananunua. Yaani unaenda shopping kabisa kufanya budget ya hiyo. Haya, tuendelee. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Ya sakafuni au ya shinikizoni? Yaani umesikia Tanzania iko hivi. Ukishasikia maji hamna Tanzania, ujue Ikulu maji yapo. Sijui kama tunaelewana. Yaani ukishaona umeme hautoshi Tanzania, ujue Ikulu ukienda umeme unafanyaje? Lakini huyu mama anamuomba mfalme, mfalme nisaidie. Mfalme mwenyewe cha kumsaidia hana. Sijui kama tunaelewana. Njaa imewashika ikashikika kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tena anamuuliza, kama Bwana asipokusaidia mimi nikusaidieje? Ye mwenyewe haoni cha kumsaidia kwa sababu hana. Tuendelee. Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu mwanamke huyu, aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Hivi sikilizeni, walianza na kichwa cha punda, wakaja mavi ya njiwa, wakaona bado mkate bado. Leo hii msosi umekuwa mtoto. Sijui kama tunaelewana. Leo hii kipindi hiki mtu akimchinja mtoto unasema huyu jamaa katili. Lakini kipindi hicho mtu amekosa chakula, akimchinja mtoto anasema, oh, Mungu akubariki wewe uliyezaa. Angalau leo, angalau huyu mtoto atakusukuma siku mbili tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Jamaa alikuwa mjanja huyu. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyo mwanamke, aliyalalua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwilini mwake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa cha Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akamwambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungueni mlango.
mkamzuie mlango. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? 33, twende. Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshtukia, naye akasema, angalia, mabaya yatatoka kwa Bwana, kwani mimi kumngojea Bwana tena? Unaona? Aya. Nenda sura ya 7 mstari wa kwanza, hapo hapo Wafalme wa Pili. Inasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeshaona maajabu ya jinsi hiyo? Yaani leo tuchukulie sasa Samaria nzima njaa inatikisa. Watu wametoka kwenye kichwa cha nani cha punda wakaingia kwenye nini, mavi. Wametoka kwenye mavi wameingia kwa watoto. Alafu leo jamaa anainuka anawaambia kesho majira kama haya, si masaa 24 unga mzuri utauzwa. Umeshaji kuona muujiza kiwango hicho? Manake hata ingekuwa ni makontena kuingia yangekuwa na process, yangekuwa na nini? Yangekuwa na nini? Na mchakato mzito. Ehe, tuendelee. Kuna mahali wakafika, jamaa akasema hapana, sijaona kabisa. Hata kama Mungu angefungua madirisha, utaendelea kusoma. Hata kama Mungu angefungua milango, akayafungua na madirisha, vitu vya jinsi hiyo vya ghafla haviwezekani. Havifanyeje? Lakini unga ulitoka kutoka. Ulitoka kwa sababu gani? Kwa sababu imani ya Elisha na imani ya huyo mtu mwingine vilikuwa tofauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo leo hii unaweza ukawa na hitaji ukaliona zito. Unajua mahitaji yako hivi. Mimi kwangu naweza nikawa na uhakika wa kula, kunywa chai, kula chakula cha mchana, kula chakula cha usiku. Na kwa maisha yangu nikaona ni vitu vyepesi vinapatikana. Lakini kuna mwingine hiyo hitaji la kupata chakula ni hitaji la kufungia maombi mbele za Mungu. Sio kama tunaelewana. Mwingine ni ishu ya kupata mavazi. Wewe umejaza begi zima, unaona mambo mepesi kweli, hata panya kila hii nachukua hii. Hata paka kiingia akachafua hii nitabeba hii. Yaani mimi muda wowote mimi mavazi kwangu. Lakini kuna mwingine analifungia maombi. Lakini hapo hapo kuna mwingine shida kama hiyo asumbuki nayo. Mwingine ana gari, ana kila kitu cha gari, ana kila kitu na ana uwezo wa kwenda popote na kufanya jambo lolote, akatibiwa hospitali yoyote unayoijua wewe. Lakini shida ni afya. Bwana Yesu atusaidie sana. Shida ni nini? Ni afya. Jamaa hata ile furaha ya pesa haionei raha. Kwa hiyo mahitaji yako ya aina nyingi. Kikubwa chukua hitaji mlinganishe na Mungu wako nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mlinganishe na Mungu wako ni nani. Mfalme huyu hapa alikosa kumsaidia mama, tena amekuja kuomba chakula. Yaani chakula ameshindwa kumsaidia. Anamuuliza kwa bwana wako asipokusaidia manake Mungu wako mimi nikusaidiaje? Si tumesoma hapo. Sasa wewe na mimi unapata hitaji. Mungu naomba nyumba, naomba kiwanja, Mungu nijalie kupata watoto.
Unaona vitu vigumu, unakata tamaa. Hapo Mungu lazima akushangae. Sijui kama tunaelewana. Hapo Mungu lazima kufanyeje? Akushangae. Jambo la pili, sitachukua sana. Hapo Mungu lazima akushangae kwamba huyu jamaa vipi tena. Kitu kingine ambacho kitakachokusababisha uweze kutokupata majibu yako ni kusudi lililobeba maombi yako. Kusudi lililobeba maombi yako. Unapokuwa na hitaji, kusudi lina kanuni. Kanuni ya kusudi, ukishaweka neno kwa nini, jibu la neno kwa nini hilo ni kusudi. Mimi nataka kula, kwa nini nile? Ukishaona hilo, ukishaona umeweka kwa nini alafu mbele yake ukaweka jibu, maana yake hilo ni kusudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nataka kununua gari ili niweze kufika haraka, hilo ndo kusudi la wewe kununua gari. Mimi nataka kununua pikipiki. Kwa nini? Nimechoka kutembea kwa miguu, maana yake hilo ndo kusudi la wewe kufanyaje? Mimi nataka kujenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu kodi zimenichosha. Hilo ndo kusudi. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka kununua viatu. Kwa nini? Kutembea pekupeku naumia. Hiyo ndo kusudi. Kwa hiyo kusudi siku zote lazima uweke kwa nini. Yaani ukishaweka neno kwa nini, majibu utakayoyapata ndiyo yatakayobeba lengo lenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ufupi tu tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi kutoka katika ile Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka 47. Naomba nielezee tu kwa kutokana na muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii story wengi tunaijua hata tusipoisoma ndani ya Biblia. Ni kwamba baada ya kuonekana Goliath analitukana taifa la Mungu la Israeli, kijana mmoja mashuhuri, wote wameshindwa, kijana mmoja mdogo sana akaumia sana. Kwa nini taifa la Mungu linatukanwa kiwango hiki? Kwa nini huyu jamaa analitukana sana taifa? Bwana Yesu atusaidie sana. Basi akaanza kuuliza kwamba mtu atafanywaje mtu akimuua huyu jamaa. Wakamweleza kwamba mfalme amesema mtu atakayemuua huyu jamaa ataozwa binti yake. Yaani atamuoa binti ya nani? Ya mfalme. Akasema sawa. Jamaa lile bado linafukuta tu, huyu jamaa huyu jamaa huyu jamaa kwani anatushinda nini huyu jamaa? Huyu jamaa kwani anatushinda nini? Kumbuka wakubwa zake wamemshindwa. Huyu jamaa anakazana tu, huyu jamaa akasema haiwezekani, lazima niende. Alipofika mahali pale wakampa taarifa mfalme. Mfalme akasema mwiteni huyo kijana. Najaribu kufupisha, mwiteni huyo kijana. Alipofika pale akamkabidhi mavazi ya kijeshi, makomando nini na nini, si unajua tena, pengine alipewa bunduki, akapewa na hiki, akapewa na hiki, si unajua tena. Jamaa akajipima akaona kwanza ili bunduki lenyewe nikili nani na umri ambao ninao ni vitu viwili tofauti. Sijapita mazoezi, sijawa mkakamavu, sijawa nini, mi ngoja niende. Alipotoka pale kumwendea sasa huyo nani, Biblia inasema Goliati alipokuwa akimwangalia huku na huku akamwona ni Daudi. Biblia inasema akamdharau kwa sababu alikuwa ni kijana tu tena mwekundu. Yaani umeshasikia. Alafu anasema kabisa ni kijana mzuri tena nini? Mwekundu. Biblia inasema, mtasoma hayo maandiko niliyokuambia, akamlaani kwa miungu yake. Aha. Kumbe hapo ni lazima tuelewe, kumbe miungu ina uwezo wa kuachilia laana.
Usizanie kila vita utakayoingia kwamba huyo jamaa au huyo mtu anayeingia kupigana na wewe anaingia tu kichwa kichwa, ni lazima aachilie upako wa kishetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili uweze kumshinda adui, ili uweze kumshinda adui, ni lazima uwe na mambo mangapi? Mawili. Kwa nini uende kupigana? Kwa nini uende kupigana? Kwa nini ufanye hilo jambo? Kwa nini uingie mbele za Mungu kuomba? Nani Daudi kitu ambacho alikipitia akasema haiwezekani. Lakini hebu tusome sasa mstari wa 47, tutengenezee mstari wa 47. Tuangalie kusudi ambalo lilimfanya huyu mfalme Daudi aweze kushinda vita. Ni lazima alikuwa na kusudi tu. Hilo kusudi ndilo lililomfanya aweze kushinda vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote bila kusudi ukanyanyuka tu ukaenda, ni kama hivi unavyoamka kazini unaenda bila lengo, bila lengo utakuwa ni mtu wa kufanya kazi kurudi kulala, kufanya kazi kurudi kulala, mambo hayaendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake ukiwa na lengo utapata shilingi 100, utakula 50, 50 utafanyeje? Utasema hapa ni lazima ninunue kiwanja tu, lazima kieleweke, si ndivyo? Sasa huyu jamaa akasema ni lazima huyu jamaa nimpasue. Nitampasua kwa kiwango gani? Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Kusudi lake la kwenda vitani ili jamii iweze kujua kwamba Bwana haokoi kwa nini? Kwa upanga wala kwa mkuki. Manake tafsiri ya kichwani ya watu wanajua kwamba kushinda vita ni lazima mtu awe na vitu vingi, marisasi, manini manini. Lakini huyu jamaa anasema Bwana haokoi kwa nini? Kwa upanga wala kwa mkuki. Maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mstari wa 46 pale kuna kipengele kama B inamuonyesha Bwana Yesu atusaidie sana kwamba yupo Mungu, yupo Mungu. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi yao Wafilisti. Kwa nitakuwa nimechanganya, lakini kwenye ule ule kuanzia mstari wa 46 mpaka 47 ni hapo Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yupo Mungu katika Israeli. Dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Kwa hiyo ni mambo makubwa mawili aliyoyabeba kwenda kwenye vita, kwamba dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, lakini pia watu waweze kunani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe ni malengo gani ambayo umeyaweka kichwani ya kumtukuza Mungu? Hana mwenyewe alipopitia shida ya kukosa mtoto, mstari wa 11 Samueli wa kwanza, mstari wa Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, Biblia inasema nitakapopata huyu mtoto nitakupa. Kwa maana malengo ndiyo yanayomfanya Mungu aweze kukupa kitu ambacho wewe unachokikusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo malengo, pasipo kusudi la Mungu mwenyewe huwezi kupokea jawabu unalolihitaji. Utaishia kuomba Mungu niponye, baada ya kukuponya utamfanyia nini? Si unaona askofu alisema, Mungu kama mimi nimemaliza kazi yako niondoe, nisisumbue watu. Kama sijamaliza niponye. Ni mambo makubwa mangapi? Leo hii ukimwambia Mungu, Mungu nipe mtoto, baada ya mtoto utamfanyia nini? Mungu nisaidie nipe kiwanja, baada ya kiwanja unamfanyia nini? Mungu nijalie niponye, baada ya kukuponya utamfanyia nini?
Kwa hiyo malengo ambayo yako ndani ya mahitaji yaliyobeba hitaji lako ndio litakalomshawishi Mungu kuweza kukujibu maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake pasipo malengo ukaendelea kuomba, utaomba, utalia. Utalia, utaomba maombi ya siku tatu, maombi ya siku ngapi, maombi ya siku ngapi, lakini ni lazima ubebe. Baada ya hicho utamfanyia nini Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Hana alikuwa analia kwa sababu alikuwa anachekwa, lakini Mungu alitulia kimya. Lakini mstari wa 11 baada ya kusema Mungu kinipa na mimi nitakupa, Mungu akambariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na wewe na mimi una jukumu maalum la kurudi kuangalia Mungu, nimekuwa na mahitaji yangu ndani ya mwaka mzima, na huu ni mwezi wa 9, tunakaribia kufunga mwaka. Malengo ambayo nilikuwa nayo hayajatimia. Kwa sababu gani hayajatimia? Utajua mwenyewe. Manake pale unajaza sasa, manake ni kugeuza nini kusudi lako mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie Mungu ni kwamba ni 1, 2, 3. Uwe na maombi ya kimkakati ambayo yatakutoa eneo moja kukupeleka eneo lingine. Tusiwe tuna yale maombi ya kuombea chakula, kufanya nini, kufanya nini, hayatatusaidia. Tuwe na maombi ya kimkakati ambayo tukimsihi Mungu ana uwezo wa kutujibu. Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.